Ikiwa na majira usiku sasa. Inaonekana kabisa mtaalamu ambaye anamuita Yangsu kuweza kupata njozi ambaye akiwa naota Sumyang. Sumyang alipata njozi akiwa naota namna hii. Lakini ndoto hizo zilipelekea kwamba paka shtuka. Cha kushangaza sana Siwang yuko pale dirishani akiwa amekaa. Alishindwa kuelewa kwa nini binti huyu bado hajalala mpaka saa hizi. Kabidi amke, akaona ni hatari kweli kweli. Lazima kutakuwa kuna tatizo hapa, si bure. Kabidi amfuate. Eti Soang, kwa nini hujalala mpaka saa hizi?
伤是怎么回事？
公叔跟你说了，
Anasema nitalala kwa sababu gani? Kwa sababu ya raha ipi labda? Jamaa naye akakaa pale. Mimi nimekushangaa sana pia vile vile kuna ndoto moja ambayo nimeiota ni hatari kweli yani.
反正没人能治好。
Anasema ndoto gani hiyo?
你就应该告
Anasema ndoto niliota ni kama vile kuna uvamizi fulani ambao unatokea. Ni kwamba nitakuwa nimeshakukabidhisha wewe kwa Hongtai.
杀死过主，
Kwa hiyo kwamba umeshaamini ndoto yako na wewe.
害怕了。
阿离，
Anasema sina maana hiyo, si kana kwamba nimeamini.
你怎么想，我管不着。
Ni kitu ambacho kilichonishtua sana.
哎，的使用者，
Akambasi kama ukifahamu hivyo kwamba ndoto ni ndoto tu siku zote.
你不想做的事情，但我也希望你尊重我。
Anasema sawa. Lakini sasa lazima tuwe na tahadhari kwa sababu hili limeshatokea. Lazima niwe na tahadhari. Ina maana kwamba Hongtai anakuhitaji wewe, sio kinginecho, ukao ukijua hivyo. Mwamba alikokeza kuota akameweza kumueleza bibie kitu ambacho alikokeza ukiota. Na binti lakini alipomjibu akaambia ni masuala ya kawaida tu, tuachane hayo. Okay, tunakuja katika upande wa pili. Tunaona kwamba kuna binti moja anatoka, mzee binti ni hatari vile vile sana.
走，
Inasali kwamba binti huyo anamhitaji Sumyang.
这一
Sasa tujui kwamba Sumyang kila anytime kila saa na uko unamtafuta Sumyang, sababu kuu ni nini zaidi?
扎！
Anasema naamini kwamba lazima nitampata Sumyang.
哎呦，我去，真 以为 自己是 太后了？
Punguzeni ile sauti yenu kidogo na hiyo base, yani kwenye base mwekee ya kawaida.
你瞧那德行！
Nasikia inaposikika huko.
忍忍吧，咱们惹不起。
Okay, pamoja na yote kabisa.
想我堂堂。
Basi inaonekana kabisa kwa ndani kuna binti ambaye alikuwa akiweza zungumza.
不是你吵吵要出来吃早饭的，
说好了，吃完就要帮。
Anasema sasa unataka tufanye nini labda?
吃什么了？
吃吃吃，一天到晚就。
Unajua siku zote unakuwaga ni mbishi mbishi kweli kweli, lakini pia vile vile kuna kwa mzee mmoja ambaye alitokezea.
看到你们关系这样，
Si mnapendezea kweli kufuatana mke wa tatu namna hii.
久日不见呐。
Lakini naona kama vile mafanikio yanakwenda kwenda timia.
气色不错。
Sababu kuu
阿离，
asema namjibu, unafikiri kwamba ni nani?
喝吃饭的吗？
Sasa mbona unacheka?
你们自己解决吧。
Anacheka kwa sababu bado ni watoto nyinyi, hamjui mnachokifanya. Mchukueni barua kwanza.
找到赤霄的下落了。
Ya kazi gani?
工会
Ambaye wewe nenda nayo tutajua kazi yake kuu zaidi nini.
好自
Sawa?
这次多亏公输先生，以后我俩一定登门道谢。
Sawa. Lakini kumbuka kwamba maisha yetu yako hatarini kwa sasa hivi. Kwa ajili ya Hongtai kwamba anatutafuta sana. Kama basi usijali. Hilo swala la Hongtai wewe mezee hivyo vile ilivyo. Lakini mwamba kuna message moja tu alikuta pale.
我们一定要赶在九千之前找到他。
Message hiyo ni kwamba ulivyoipata vile vile kwa pembeni kuna mtu ambaye alikuwa akiweza kuwapiga piga picha. Sababu kuu zaidi ni ipi ya kuweza kuwapiga picha kwamba hawa binti wawili wanahitajika kwa mtu ambaye anamuita Hongtai. Sasa mwamba inakuwa ni ngumu zaidi kuweza kuwakabidhisha, ni kama vile silaha yani. Basi twende kazi. Katika upande wa pili picha zimeletwa kwamba jinsi walivyokuwa kupeana barua inaonekana kabisa huyo binti wanamuita Soso. Tofauti kabisa na bibi ambaye anamuita Suang. Akaambia ina maana ni kwamba jamaa inasadiki kwamba vile vile mtaalamu ambaye anamuita Niang ameshaungana na Hongtai. Binti ni kitu ambacho alikuwa kiweza kumpinga kwa kweli.
连个
Sasa tujui kwamba kilichosababisha paka akajiunga na Hongtai akamwacha ndugu yake ni nini zaidi.
您
Huyu binti mzee wakati anatembea, huyu binti ni hatari kwa kweli, anamuita Bibi Su.
让我，您让我告诉同学，
Bibi Su mara nyingi sana alikuwa anamtafuta kijana ambaye anamuita Sumyang.
文凭，谁还敢来我这上学呀？
Wakati anatembea vile vile kuna maneno fulani ambayo alikuwa akiweza kuyasikia katika nafsi yake mzee na mnini kwamba ni maneno ambayo alikwisha kuweza kupita.
Sasa Sumyang wakati wanatembea alikutana yuko na mabinti zake wawili hapa. Inaonekana hapa ni katika harakati ya michezo ambayo ilikuwa ikiweza kuendelea. Lakini vile vile kwa upande wa pili kuna mabinti ambao anamuita Sue alikuwa akiweza kupita pita pale.
嗨，是
Hai.
是你过来了。
Ah, huyo ilikuwa ni Siwang.
就过来看看你。
Si ni wewe? Kulikoni huko?
看完了吧？
Alijiuliza sana. Wale ni akina nani? Anasema wale ni watu ambao niko nao tu.
没什么。
Nini wanafanya pale? Akaambia wanaangalia michezo ambayo inaendelea watoto. Ah.
辛苦。
Umesha ule mpango wangu ambao tuliopanga vipi?
我有一事请教。
啊，什么？
Bibi Su alimwambia kwamba mipango ambayo tulioipanga vipi kule.
如
Baada ya kumwacha bibi Siwa kwa upande wa pili kuna bibie na yule mtoto mwingine ambao aliweza kukutana naye.
工作过的。
Akaambia si bado sijapanga mipango yote.
也，这
Kwa kwamba hauko tayari, akaambia ndio.
不会是为了应聘老师吧？
有何不可？
Lakini sababu kuu zaidi ni ipi ambayo paka unanihitaji mimi? Akaambia bana, tulivyoongea ndivyo ilivyo.
人家是不会要你的。
身份证。
Kwana kwa mbishi.
有一些小地方倒是可以。
Anasema mimi sio mbishi, ni vile tu bado hujajua, kwa sababu kuna mwingine ambaye nao miliki sasa hivi, nayo zana mbili ambayo ni ngao pamoja na mkuki na miliki sasa hivi.
你好，
Yaani wale mabinti wawili ni sawa na ngao pamoja na mkuki.
两派势大，机会，你知道吗？
Na panga je?
我一直盼望能像今天这样自由，
Anasema ni vile ufahamu tu kuna kitu ambacho tunakiita
我却发现
Lady Sword of the Lady Sword Fire. Unafikiri kwamba ni kitu cha pekee ambacho kinachohitajika kwamba kibebwa na wewe? Akaambia kwa nini?
所做的一切看起来都迂腐可笑吗？
Anasema hicho ndio kitu ambacho tunachogombania kila siku mimi na wewe.
但确实如此。
Mimi nishakwambia sasa mimi siko tayari.
我们沉睡的时候，时间是不会停下脚步的。
Kwa nini unafaa kuwa lazima labda?
人性在，
Kwani hakuna mtu yote ambaye anaweza kumiliki hiyo sword ambayo unaizungumzia?
是你
BSO sasa anajibiwa na mtaalamu ambaye anamuita mtaalamu wa simu yangu.
之边做起，别老是一副高高在上的样子。
身边吗？
Anasema hujui kwamba utaweza jenga vita mimi na wewe?
对了，找我什么事情？
Sawa.
别绕弯子了。
我确实
Wewe unaona kwamba ni swala la kawaida tunalolizungumza.
帮忙，
Nafikiri kwamba wakati utakapofika utaona madhara yake ni nini zaidi.
要跟你借才能救我。
Ni kwamba unanitishia?
你的血啊，一点点，就一点点就好。师兄，你这次帮帮我，我
Akaambia sasa nimeshakumbuka kuna mtu mmoja ambaye anastahili kabisa. Nani huyo? Unataka kunipangia kitu ambacho nachokuambia mimi?
人不同，
Wewe na mimi nani anafahamu?
都是
Kwa hiyo sasa hivi ni wewe ndo unafahamu kuliko mimi, si ndio? Utakuja kuingia hatarini na pia vile vile kama hutaki vile vile utakiona cha moto.
师兄，只借你的血救我爸。
Hebu subiri. Sasa hai.
谈崩了。
Akaambia simu yangu.
他好像很忌讳。
Kuna nini hapo, mlikuwa mnazungumza nini?
你的血你不介意啊？
Anasema bwana, inaonekana kabisa bibi Su ananihitaji mimi kwa sababu nionaye karibu zaidi, kwa sababu kuna swadi ambayo nataka nionaye sasa, Lady Swadi ambaye ndo yeye mwenyewe sasa ubinti.
是。吧。
Lakini binti ambaye ni mkuki pamoja na ngao. Kwa binti mdogo ni ngao, huwezi amini mambo haya. Unaweza kuona kwamba kitu tunachokiongea kama vile ni cha utani, lakini subiri utaona mambo yake jinsi yalivyo. Binti hapo akiwa anatembea tembea hapa na pale. Ni ishi kweli kweli katika picha hii. Ni sio mchezo kwamba inabidi uweze kufuatilia kwa makini. Sasa binti huyo hapo mzee kashajikataa kwa peke yake. Mipango mingine ambayo atakaweza kupanga tutaiona huko mbeleni zaidi. Hai, vitu vinakuwa hatari kweli kweli. Basi bibie
来，本店招聘公关喽！
ilibidi wakati anatembea katika pizani pizani mtu watu wakiwemo piga piga stories hapa na pale, lakini pia vile vile inaonekana kabisa mtu kuna picha ambazo alikuwa akiweza kugawagawa.
哎，您看一下资料啊。招聘男女工，来看一下。
Kaambia chukua na wewe. Na vitu ambavyo alikuwa akiweza kugawagawa kitu kama kadi vile.
看您
Hii kadi inaonekana kabisa ziko sherehe ambazo watu walikuwa kwa aliko.
要找工作吗？哈，这么痛快！来来来，这边请，这边。
Wasi okay, sawa.
呀，
Unaweza kukaribisha vile vile. Twende hivi.
就这儿。
Ubinti kuna kitu ambacho likitaja ikabidi kuweza kuingiza humo ndani.
哎，哎，你先在这儿坐一会儿，我去叫我们的老板。
Hai.
哎，
放下吧。是不是像莫名所说的，想融入这个社会，就要从身边做起。请问，你们老板呢？
忙着呢，你再等等吧。
Basi binti baada ya kuingia kwa upande wa pili akamwambia basi sikiliza. Maana hii sehemu ndo ambayo inaandaliwa kwa ajili ya sherehe. Akamwambia ni wewe kunywa maji kama unaona ni vipi unaweza kuondoka vile vile. Lakini pale kumbe ilikuwa ina hatari fulani ambayo ilikwisha kuweza kupangiliwa. Liko jambo ambalo nataka kuweza tendeka, ni jambo moja hatari kweli kweli. Mara ghafla kuna kitu ambacho kilirusha pale, bibi aliweza kukicheki kweli kweli. Lakini ghafla mzee kutoa mwanga mzee namna hii, ni kwamba kuna bonge kikosi ambalo kilikuwa kinatakiwa kuweza kumvamia bibie ili kuweza kumchukua wampeleka kwa mwamba mwanamuita Hongtai. Ghafla mzee, yuko binti moja ambaye ni gaidi la hatari kweli kweli, tumiaga mjeledi akameweza kumtokezea.
谁？
Ambie Shien, ni wewe?
就这玩意儿。
Akaambia yeye. Unashangaa sana leo kuniona mimi mbele yako, si ndivyo? Binti aliruhusu kikosi, wakaanza dundana mzee namna hii, kamata kweli kweli wawili wawili. Lakini binti ni shida kweli kweli, bibie so mchezo. Katoa moto mzee namna hii. Bibi ni shida, nimekwisha weza kuambia. Cheki vitu vyake vya hatari kweli kweli. Akaambia Shien, nini unafanya? Sasa binti ni hatari kweli kweli, kazungusha ule mjeledi. Ule mjeledi una tabia moja kuweza nyonya damu ya mtu.
你就别折腾了，
Kama nafikiri kwamba ni rahisi kuweza kuchomoka hapo, si ndivyo?
受伤的猎物，
Nafikiri kwamba leo ndo mwisho wako. Maisha yako yako hatarini sasa hivi.
多谢快。
Sasa ngoja nikuoneshe ni jinsi gani nitakavyoweza kukuteketeza taratibu. Lakini ghafla kitu kama mizizi ya damu ikameweza kutoka kwa bibie. Binti kaanza jisikia hali mbaya pale pale, ni kwamba damu inamtoka kwa miujiza. Alikuja mtaalamu anamuita Sumyang, akameweza kumsaidia. Nini unafanya wewe?
哎呀，
Hey, kale kangao kakaja akamwambia, fanya vizuri sana.
男的了，不起劲呢。
Akamwambia Sumyang,
莫名，
nini unafanya wewe? Akaambia ondokeni. Sasa mabinti wawili wakameweza chukua na wakamwacha Shieng kule ndani. Mzee wa binti moja hatari kweli. Lakini binti iliona ilikuwa ameshaanza kuzidiwa, ni kwamba damu zilianza kumtoka taratibu. Akamwambia twende na wewe, unashangaa nini? Hujapoteza maisha hapo. Lakini ghafla yule binti Sheng alibidi kuzidi kuwafuatilia kila mtaalamu wanamuita Sumyang. Kamata mzee namna hii.
小帅哥，
Sasa unaonekana kijana unaingilia michezo ambaye isiyokuwa lazima. Akaambia kama nani?
这个怎么用？
Ambaye wewe endelea kupambana, sisi acha tuondoke. Binti akachukua simu akateleza. Kama wewe unaona unashangaa nini? Twende tuondoke. Binti mechi ipigwa hapo. Lakini ghafla mzee, kwa sauti moja ulisikia. Kaa king'ora ya polisi mzee. Sasa mabinti wakaja wakakaa sehemu moja sokoni sokoni huko. Wakameweza tafuta sehemu yenye benchi.
你眼睛好，
Tayari kukaa kupumzika hapo.
应该不碍事。
Akambe pale ulikuwa ulifuata nini kule? Mara ghafla simu inaita. Sasa simu inaita, namna ya kupokea sasa. Inapokewaje? Ngao na mkuki. Vitu vili tofauti kabisa yani. Binti mzee anafanya kama vile ngao. Sasa huyu mwenzake anafanya kama vile panga. Mkuki huko na mtaalamu Sumyang. Yaani picha itabidi uangalie kwa makini sana rafiki yangu. Haya, kupokea simu ni issue. Hafahamu mzee, shangaa mzee anatikisa tikisa simu. Sasa kuna mzee mmoja kaona. Hii simu vipi? Binti akaona labda kupokea ni kung'ata. Akamwambia samahani bibie. Simu waga napokelewa namna hii. Una slide hapo unaongea. Haya ongea. Asante. Mbea haya una shida. Sasa
莫名，快说话！
binti kageuza simu.
怎么没声音？
Yaani kwamba yule anayeongea naye anamsikia fair amsikie, kamegeuza afu baada ya kugeuza off hapa, yani loud. Hamna shida.
莫名，
师兄，莫名很幸运，佣人就没那么幸运了。
Simu ambayo alipata akaambia sikizeni, niwaambieni kitu kimoja.
你是刘明，
Nafahamu kuwa kuna hatari ambayo inakuja mbele yenu. Akaambia ni nani?
如果不在意的话，早
Anasema nafahamu kabisa hamwezi jua kwamba mimi ni nani, lakini pia vile vile itabidi mjue tu sauti kuwa ni nani anayeongea.
些孩子再添麻烦。
Nyinyi mkitaka kuonana na mimi, fanyeni mpango na sehemu moja ambayo alielekeza waje. Anasema unaenda wapi? Hautaki tumsubiri kwamba Sumyang?
Binti aliangaliwa, kabidi tu apoe pale pale. Haya, mi basi siongee na wewe tena, hamna shida. Wewe nenda kafanya shughuli zako, acha mimi niendelee kula matikiti hapa. Binti kaanza kula matikiti. Anakula huyo. Haya, bibie ambaye ni Sue akabidi kuweza kuondoka. Si binti anamshangaa mtu ni nani huyo?
几个？
Polisi walikuwa area.
哦，啊！
Washangaa kuwakuta watu wakiwa wametulia. Akaambia mnafanya nini hapa?
起来！
Oya. Ah, mkuu.
哦，警察叔叔啊，
Ah, tulikuwa tunapiga story tu.
打架
Binti ambaye ni Shenga akabidi kuweza kuwajibu wa polisi walikuwa kiweza kupita eneo hilo.
不给钱，
Kama tulikuwa tukipiga piga story, ni kaka yetu kwa kipindi kirefu ambacho alichoweza kupotea. Basi okay. Pamoja na wote ID card ziko wapi? Inabidi utoe kadi mzee. Sasa kumbuka mwingine ni fimbo, mkukio.
忘带了，
Sasa mimi bado mdogo sinaga kadi.
反正不想。
Kivipi? Kwa nini? Sasa mimi niko na ndugu yangu.
说你们这帮年轻人，
Mbona sisi ndio kuelewa hao wengine wana kadi afu hauna. Kwa nini unatembea hapa mtaani bila kadi?
多冷的天儿呢！
Ikabidi aanze kucheka kweli kweli. Kaambia basi itabidi tukufanye searching kidogo.
别动手，
Labda inawezekana nyinyi ni wauzaji wa madawa kulevya nyinyi.
吧？
我们是公民，
Ambaye ni kwamba muamini. Sasa polisi walijibu tu si ni watu wa kawaida.
这一次我就不跟你计较。
Alafu tabia kuondoka nyumbani, binti kaamua kuweza potelezea kwa namna hii kwamba polisi wasije wakasanuka chochote ambacho kilikuwa kinaweza kuendelea.
一，不用吧？
Akaambia sawa.
啊？
Inaonekana kabisa na vile vile ni mtorokaji. Leta kadi yangu.
对呀，哎，
Eti kwamba kulikuwa kuna ugomvi wa kipindi kirefu sana, ikabidi wapatanishwe sasa. Kapeana mikono pale.
哎，我没完了啊！
Akaambia safi. So mnapeana mikono mnang'ang'aniana hivyo. Itabidi mnapeana mikono kuachana mikono. Nyi vipi nyi?
行，
哦，
Mmeshaelewa? Hata siku nyingine msije ukarudia kugombana. Kaambia sawa. Inabidi muende nyumbani wote.
当我请他，
Asante mkuu, lakini
帅哥，以后
eti mdogo wangu. Miacha niende, tutakutana baadaye nyumbani.
收队。
Haya, shikeni shughuli zenu. Puzi kabisa.
把你电话给我。
什么电话？
Anasema kadi yangu, kadi yako? Kadi yako simeshaondoka na polisi.
算了，先回头找。
Okay. Nimesahau.
九庆的目的很明显，想利用赤霄的血液，我们的血清。
Sasa katika upande wa pili inaonekana kabisa leo kuna kikao ambacho kimeitishwa na mambo ambao wanamuita Hewang. Ameitisha kikao pale kutokana kabisa
你去拦住莫名，
为什么？
ni kupanga mikakati ya kupanga kikosi chake kikae vizuri kwa sababu kabisa ya kupambana na Hongtai.
可能会打漏。
Hongtai anahitaji silaha zote ambazo ni silaha katika silaha zile ambazo zinazohitajika kabisa, silaha watu hizo ikiwemo ni panga.
我什么事？
Nafikiri po kwanza upinde ulikwisha kuweza kupotea pale mwanzoni kwa kutumia ule utumbo ambao ule mwanadada alitumia ambao wanamuita
二血，这个老狐狸，
Yongche. Nafikiri kwamba ule upango ulipotea kwa namna yake.
尽快赶回来，
Haya, basi vitu ambavyo vinavyoendelea.
拜托大家了。
Kuna binti ambaye anamuita bibie Girl Knife ambaye ni kisu cha kike. Akamboe, vipi? Sio yuko wapi?
刘明瑞，
Mimi hata sijui ameenda. Puuzi kabisa.
宁宇，
哎哎哎，他还没给钱呢啊！
Akambona unampiga binti wa watu, kuna nini hapa? Akamboe.
回家再跟你。
Kula kula tu hapa hivi, nilikwambiaje? Binti ilionekana sana kuchimba binti kutokana kwamba Suka ashaondoka na yeye amekutwa sokoni akiwa anakula matikiti hapa. Ni swala moja ambalo lilimkera sana mtaalamu ambaye anamuita Sumyang. Basi kwa upande wa pili inaonekana kabisa kuna baadhi ya watu ambao wamewekwa chini ya ulinzi na mtu ambaye anamuita Ngtai. Mtu mmoja hatari kweli kweli.
还能怎么办呢？
Sasa kuna binti anamuuliza babake, anamwambia nini kinaendelea?
就好了。
Akaambia tujue, tusubiri tu hukumu ya mheshimiwa, nini ambacho kitakachofuata hapa. Na mheshimiwa yuko na kinywaji pale, mzee anaendelea kutwanga tu taratibu. Hana hata shida. Lakini kwa juma kuna binti moja alikuja mzee namna hii. Kwa binti ni fire for fire mzee, ni shida kweli kweli. Mzee. Akaja mzee namna hii.
打狗也得看
Akaambia Lady Swadi, vipi bana?
我就说嘛，
Ambaye ni bibi Su kashavalia sasa ile vazi halisi. Akamnyie, nani kaambia msimame?
叫
Mtaalamu ambaye anamuita Shokali.
血液对你没有什么伤害。
Kipara moja mzee kabati mzee. Kavurumisha mzee wale watu ambao waliweza kunyenyuka, kaambia nani akawaruhusu msimame.
糊涂了。明瑞的账，
Kaeni hapo. Piga mzee faa mzee namna kwa mtaalamu ambaye anamuita Mtai.
你来报仇，
Ilikingwe hiyo.
Anasema binti anaonekana kabisa anatafuta matatizo kwangu mimi.
是抢救利益。
Anasema hapo umepambana na mpambe wangu, tunafikiri kwamba so mimi bidi waingilie mtaalamu Yongso pamoja na mwenzake pale pembeni. Pambana na bibie ambaye anamuita bibie So. Ni shida kweli kweli mzee. Hey hey. Binti alipata jeraha kidogo. So mbaya hilo. Hello.
差不多了。
Mambo yanakuwa hatari kweli kweli.
就你们三个，
足够撑到老大过来。
Yes. Kama inaonekana kwamba mnajitahidi.
朱先生
Lakini sasa kwa upande wa pili, unaona binti huyo hapa mzee. Wamepakiana mzee hapo, mara ghafla wanakutana na mtu hapa pembeni mbele. Ubibi mbona muita bibie?
是你来拦我，
Soswang. Kamba wewe kulikoni hapa barabarani?
不管怎么样，我都得，
Anasema na shida na wewe. Ipi?
我一定要过。
Mara binti akabadilika kwa silaha yake mzee mkuki. Taku mzee namna hii. Kabidi kutaka kuweza pambana. Akaamba nake nini?
如果九卿抓到赤霄，
Anasema naomba utoe upanga wako haraka haraka katika shingo yangu. Sihitaji pambana na wewe mimi. Yule binti akachomoka kwa mshale akageuka katika hali ya mkuki, akaa katika hali ya binadamu, kamshika bibia Soswang.
我吧，
Mikono kwa nyuma, akamwambia nini unafanya?
放他，
Basi inaonekana kabisa katika upande wa pili kuna tatizo ambalo limeweza tokea.
夏小姐，
Sasa mawasiliano ambayo ilikuwa kwa bibi ambaye anamuita Soso.
纸给我，我们马上过。
Sosong. Inaonekana kabisa kuwasiliana na mtu mmoja kutokana kwamba anamtafuta Niang. Niang yuko hapa.
不能让他一走。
Niang anasema sasa hivi nimeshakuwa ni wakati wa pekee ambaye nitakuweza kuungana na Hongtai.
算来了，
你受伤了？不要紧，
这样都没
Akama ni wewe?
佩服。
Akama ndio.
你也一样。
Mapambano nini ambayo yanaendelea hapa? Anasema mapambano nini?
东西
Labda ulize chupa hapa ndo naweza kukujibu kwamba mapambano ya nini.
就没有打下去的理由了吧？
Nafikiri kwamba unafahamu kabisa mimi ninachokitafuta kwenu ninyi ni nini zaidi. Nilikwisha kuweza kuambia. Ili pambano liishe, nahitaji nizipate hizo silaha nne zilizobaki. Ni silaha moja hatari sana, ikiwemo ni upanga, mkuki pamoja na ngao.
对我们有多粗鲁嘛！
哀家这不是回来了吗？
Nafikiri kwamba silaha ya kwanza umekwisha kuweza kuipata. Lakini ghafla mzee, bibie tulishanga kwanza kuweza chomo pigo mzee. Bonge ya mjeledi mzee namna hii. Kikosi cha mwamba mmoja nafikiri kwamba kilitumwa kuja kumshika bibi ambaye anamuita Su. Bibi Su aliweza kumtazama kweli kweli.
你们
Akama nini mnafanya?
说过了。
Anasema tulia, ili sisi maisha yetu yawe salama, itabidi wewe uende kwa Hongtai. Huyu mwanamama inaonekana kabisa kwa kutishia maisha yao.
哟，哎呀，反正，哎，
Pamoja na mzee hapo. Ilibidi sasa wafanye mpango kumtafuta Swang, bibi Su ili wampeleke kwa mtaalamu Hotai. Je, itakuwa ni rahisi?
我是刘明瑞的话，
Anasema kwa walio kwamba mlikuwa mnaniuza, si ndivyo?
会这样吗？
跟我们家少爷
Akambe itabidi utusamee tu mama.
那，
Sisi ili tuishi kwa amani lazima uende kwa Hongtai.
哎，
Binti kashika mjeledi kweli kweli.
是哀家的错，
Akame sasa nafikiri kwamba mmeshinga katika matatizo yasiyokuwa lazima. Mimi sio wa kawaida, kawaka moto mzee namna hii.
们的错。
他发火了，
Anasema angalia tusaidie sija katunguza na moto huko binti, kumbe ni moto mzee. Walikuwa hawajui. Ni upanga wa hatari vile vile pia kwa wakati mwingine anabadilika kwa moto, ni shida. Anasema hana uwezo, hana nguvu yoyote, lakini ghafla mzee alitokea binti ambaye anamuita Soso wangu. Kameweza kumsaidia huyu bibi ambaye anamuita Su. Mambo yanakuwa hatari kweli kweli. I say. Bie.
你下不了手，那我来帮。
姐姐，杀人犯法呀！三思啊，姐姐！不要，不要！
He. Ehe. Panga litembezwa hatari kweli kweli. Nani alikuja? Si mtaalamu mwingine. Ni mwamba ambaye anamuita Sumu yangu. Yuko na ile ngao ambayo ni yule binti mdogo sasa.
没
Kakinga mzee namna sasa damu zinaanza kumvuja.
这么多少？
Akaambia usijali.
居然还有你不怕？
Sasa unanisaidiaje?
So binti mzee hajakaa fresh kavutwa mzee. Yule mwingine kabalika kuwa mkuki mzee kamkita ya tumbo. Mpuzi kabisa wewe. Nataka kuchezea moto ambao sio chezewa. Ase simu yangu nani unataka kuniua? Kaambia ndivyo. Yes. Binti ni ngao. Mwingine kabadilika kuwa mkuki mzee. Ghafla mzee. Akaja ndugu yake ambaye anamuita Niang. Niang siku hizi ashakuwa ni mpambe wa mtu ambaye anamuita Hongtai. Maana kashaungana na Hongtai. Tayari kabisa kujenga vita vikubwa baina yeye na ndugu yake. Ahe, wewe. Kwanza mwenyewe alishangaa. Watu wengi sana wamepelekwa chini pale chini mzee namna hii. Vita ambavyo vilivyopigwa ni vita moja hatari kweli kweli. Sasa kwa sababu yeye ameshaungana na Hongtai, hem tuone kwamba nini ambacho atakachokifanya kwa ndugu yake hapo. Wakimcheki mzee Niang huyu hapo. Niang siku hizi anavaa vazi kama vile la robot. Sasa ubinti ambaye anaitwa Sosong kupita hapa akashangaa, mbona mauaji mengi yametokea namna hii? Ambaye unaona nini kinaitwa kimya? Alimfokea kweli kweli yani. Sasa ni mtu na nduguye. Ucheke binti yuko hatarini sasa itakuwaje hapo? Binti anaweza poteza maisha baada ya kuchomwa na ule mkuki katika tumbo mzee namna hii.
还要把血液交给大人。
Anasema sasa hili tayari ni tatizo hili. Itakuwaje? Hello? Mambo yanakuwa hatari kweli kweli. Basi binti inaonyesha kabisa kunyoosha mkono. Kwa namna hii. Alimuita tu. Alimuita mtaalamu ambaye naomba unisaidie. Basi Song alibidi aambiwe kwenda. Ifaa mpango uweze kuondoka. Inaonekana kabisa mtaalamu ambaye anamuita Niang ana mpango kumsaidia bibi huyo ambaye anamuita Xingyang. Yes, kubaliana na majina jinsi yalivyo. Na majina ya Kichina jinsi yalivyo utafikiri mboga za kienyeji mzee. Okay. Basi binti ambaye anamuita Bibia Su akiwa amevalia vazi lake halisi kabisa.
现在的人只讲
Kama umeshaona sasa hivi.
我是为了我的血吧，
赤霄，不是每个人都那么势利。
Hakamesi wangu.
姐可以。
Hakamesi wangu kitu gani?
天音，
Alimwambia Suswang. Ambaye Suswang. Suswang alichomeka ile panga chini. Akamkonoa kwa mbishi. Lakini sasa mwamba inashangaa kwamba kuchomeka ule upanga chini kwamba kutembea sasa inakuwa ni ngumu, ni kama vile mtu aliweza shindiliwa ardhini akawa amemwagiwa zege. Sasa nini kinafanyika? Akaambia sasa binti inabidi kuweza zuilika asiende kwa Su. Su ni shida kweli kweli yani. Sasa binti anakwenda mzee namna nini kinatokea? Akaambia Su, na kusikiliza vile unavyotaka kuweza kusema. Akawa unasikiliza. Binti alimpitisha bonge ya moto mzee namna hii. Aambia Su Song. Sasa binti alipigwa bonge ya kitu mzee, sasa anakwenda chini. Sababu kuu zaidi ni nini? Mamba hakuna usaidizi zaidi wa kuweza kumsaidia bibie. Binti alienda chini, huwezi amini mambo haya. Huyo ndo bibi au bibi ambaye anamuita Su. I'm Lady Sword. Yeah, Lady Sword Fire. Binti ambaye ni upanga vile vile anabadilika kuwa kama vile moto. Ni shida kweli kweli.
莫名，他没死。
Akaambia Sumia, nini tunafanya sasa hapa ili tuweze kuokoa maisha ya Susu wangu? Sasa binti ikabidi kuweza sogea pale. Alichomwambia unafikiri kwamba ni rahisi? Basi kuna kitu fulani ambacho ilipewa katika chupa mzee namna hii. Lakini mwamba alichoamua ni bora kuweza pigiza chini. Kupigiza chini inaonekana kabisa bibi ambaye anamuita Soli ibidi kuweza geuka. Kwa nini unafanya hivyo?
我只是想告诉
Akaambia nimefanya hivyo kwa sababu
你，为了利益才来救你的。
unataka kuforce vitu ambavyo havihitaji ulazima bali vinahitaji maombi.
不是的，赤霄，不是你想象的那样。人与人之间是有信任，也会有很多人。
Basi hichi kitendo inaonekana kabisa bibie aliweza kukumbuka nyuma sana kule kijana ambaye alikuwa anamuita Yang Xie. Alikwisha kuweza kupoteza sijui maisha yake, sasa hivi hatuwezi muona mtu yuko sehemu gani. Kwa hiyo ile nafasi ya Yang Xie ndio inataka kuweza shikiliwa na mtaalamu anamuita Song Yang. Sasa Song Yang haiko tayari kwa sababu tayari yuko na mkuki pamoja na ngao, ambao ni mabinti wawili.
Ambaye ni bibi ambaye anamuita Sewang, na huyu mwingine ambaye ni mdogo ambaye ni ngao sasa halisi. Basi ilionekana kabisa bibi kuweza kurudisha ule upanga. Kilichotokea ni kwamba kuna mwanamama ambaye alikuja ni upanga mwenyewe sasa, ambao ni bibi ambao mara nyingi huaga anautumia. Baada ya kutokezea ni special kwa ajili ya kumsaidia bibi ambaye anamuita Su Swang. Basi bibi Su kwa kile kitendo kweli alikifanya sawa, ni kwa sababu ya kufosi vitu, lakini kutokana kwamba naye vile vile mtaalamu wa Sumyang ameshaweka msimamo, hayuko tayari, basi ikabidi tu bidi kuacha na akaondoka zake.
这个世
Sasa kwa upande wa pili bibi Siwang yuko na mtaalamu ambao anamuita Sumyang kama kawaida.
天音的就别再
Kama inaonekana kwamba umeshikwa na hasira sana,
安赤霄的血也没拿到，
sasa itabidi utulize hasira zako wewe, kwa sababu inawezekana ni hatari utakapokuwa unakuwa na hasira na wakati sisi tuko wote sisi.
我们也立了功了。对啊，一笑泯恩仇，您说是不是啊？
Sasa binti wakati anazungumza mambo ikabidi kuweza simama.
自是天意，
Kama wewe unataka nini labda?
但是我希望你可以考虑一下我的感受，
Ambaye tulia hivyo hivyo jinsi ulivyo, hujui mambo yanavyoendelea.
我怎么没有考虑你的感受了？
Sasa binti alimuuliza kwa nini vita hivi vinakuwa kwako kila anytime na huyu mtu? Sababu kuu zaidi ni ipi?
来决定我该怎么做。
Akamwona, kumbuka mwanzo nilikuambia nini?
我们就可以决定我们的命运。
说得好，
Lakini wakati tunazungumza pale ghafla
应该受到平等的对待。
akaambia, akasikia tu Sumyang, usijiulize sana majibu wakati hapo.
我正要去，
就自己过来了。
Akaambia kivipi?
身边不是有俩
Ambia mara nyingi sana mtaya anakufuata na kukuambia kwamba ungane naye, unakuwa mbishi vipi wewe?
我吗？
Unaona ndugu yako tayari kashakusaliti, ni kwamba hauko naye tena.
哥，
Kwa hiyo kwa alio kwamba kifuatacho kwa hiyo ndugu yako atakuwa ni adui mkubwa sana katika upande wako wewe.
你是男人啊？
你
Sisi tunakuambia tu hemjaribu kuungana na sasa kana bita ambani kangao kamjibu.
好厉害哦！
Akamba mpuuzi kabisa, wewe mwenyewe unaongozwa tu hapo. Unakuwa ni mzungumzaji wakati ni mbwa tu.
小局你都输了，后面怎么打算？
Ni kwamba alionyesha ishara ya kubweka.
还请教授
Akaambia sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
以后绝对
Long time mpango wangu ni ule ule na msimamo wangu ni ule ule.
言而无信，出而
Unajua wewe unapokataa kuona mimi kuna matatizo ambayo unayotafuta zaidi.
年轻人我教的多，
Maana utakuwa ni mpinzani wangu mkubwa sana. Hii ni mara ya 7 nakufuata sasa hivi.
妈，要仗着人多，
Nasema sawa, hata kama ni mara ya ngapi.
哎，
Eti?
我们就是因为人多欺负你们人。
Anasema leo tu kwamba tulichokifuata sisi hapa ni maelewano, hatuna shida, lakini ghafla mara mzee mzima kama ameweza tokezea na bonge kikosi huko nyuma.
我已经收他为徒了。
Alichomwambia tu, sikiliza nikwambie kitu moja Hong Tai.
公师先生，
Najua unadhani kabisa watoto unaweza kaa upande wako wewe ili uzipate hizo zana nne, si ndivyo?
为了他作对，万一伤了您的孩，
Akamwambia ndo kamilifu langu kubwa ambalo liliweza kubaki.
你试试。
Akamwambia lakini bado umechelewa, kwa sababu tayari kunao vizuizi, kunao ngao zingine ambazo ni kama vile wa kuweza zuia hizo silaha zisije kwako.
好，你要他，
Sawa.
但是如果他不守规矩的话，
Lakini unajua kwamba vita hivi vitaishia sehemu gani?
可要负责啊。
Vitaishia kwenye vifo. Ya mzee alicheka kweli kweli.
走，
Ila kwa sababu tumekuja kusema maongezi, tunawapa dole wazee, hamna shida, tutaonana wakati mwingine. Hai. Mwamba afanya nini? Fuata nyuki ule asali sasa. Nakwambia hivyo. Anageuka nyuma, anashangaa watu ni wengi kweli kweli, alishindwa kuelewa.
那么大的麻烦，
Ambaye mliko wapi nyie?
莫名啊，我那儿住几天。
Akaambia Samyang. Kaa ukifahamu kabisa pale uendapo popote pale ujue uko karibu na sisi. Ambaye kweli? Akamwambia ndio. Basi binti anambia twende. Kwa upande wa pili inaonekana kabisa bibi mwanamke yangu ni shida. Hali ni mbaya kweli kweli.
真的不用送医院吗？
Akama sasa mheshimiwa tunafanyaje ili kumsaidia
不要说话，
Sheng hapa? Akamwambia tulia.
就算是我，
Uwezo wa kumsaidia upo, lakini kumbuka kwamba nitakapomsaidia vile vile pia maisha yangu yanaweza kawa yako hatarini kwa sababu nitatumia nguvu za kipekee.
你们退后。
Hai, tayari kumsaidia mzee namna hii. Nastopisha mishale mzee ya saa mzee namna hii. Kile kidonda ili kisiendelee. Kabidi kukifunga mzee namna kwa kutumia nguvu za miujiza kichawi hizo.
你没事吧？
Kama pole sana mheshimiwa. Mbia hamna shida.
范天，下次不要再质疑。
Nafikiri kwamba tayari Sheng Yuko vizuri sasa hivi, kidonda kimeshafunga. Wakati mheshimiwa anarudi katika kiti kwenda kukaa.
我的错，都是我没管好，才酿成大错。
Akamwambia Ngshia, Xiang, nafikiri sasa uko vizuri, lakini pia vile vile hebu wakati mwingine jaribu kuwa makini.
他跟公叔走到了一起，
这个人我们查过，是个艺术家。那
Basi pamoja na yote kabisa, kuna kitu kimoja ambacho binti alikiuliza ambaye ni Susong.
御灵师。
一灵
Kama muone kwamba hii mambo ya kuweza pambana pambana ni matatizo.
并没有办法。
Akaamba wewe ni mwanamke kwa sababu hujui kwamba kinachotafutwa nini. Wewe tulivyo hivyo ulivyo.
出家族
Sawa, lakini mimi naona ni hatari.
契约几十种麒麟，其中不乏具有感知能力的。御灵师一靠近，他们就
Basi binti aliweza kusema tu, Hongtai, inaonekana kabisa hivi vita ni vigumu sana hivi.
这跟莫名有什么？
萧的关系得到赤萧。我们知道之后，
Silaha hizo ambazo unazozihitaji zimeshakuwa ni nzito na ni ngumu sana kuweza kupatikana.
七皇麒麟，
Kwa kwamba zinahitaji nguvu ya ziada zaidi ili kuweza kuzipata. Haya, pamoja na yote mambo yanazidi kwa mambo kweli kweli. Ghafla simu pale binti kapata simu.
早上那个老人带着一堆女孩，要你这活太危险，我不干了。
Baada ya kupata simu,
喂，你在哪儿？喂，
kuna habari fulani ambazo alizipata. Akama nini?
是
Simu kidogo ikawa inasumbua sumbua.
您带走了
Akaonekana kabisa ni kama vile ndugu yangu amepiga simu nini?
啊？
Kama kuna tatizo kule limetokea.
之后就拒绝任务了。
Basi itabidi tufanye mpango tuweze kwenda.
混蛋！小乔，你能不能？
Sasa kama wewe Sosong, nini kifuatacho sasa?
不行不行，没错。
没事，
Kama inabidi nikamwangalia ndugu yangu.
试一试。
Kwani kaka yake mkubwa. Basi okay, kaambia poza kwanza.
那好吧。
Kuna hatari moja ambayo iliweza tokea, kaambia basi kaa kwanza. Sije ukapata athari tena. Tulia hapo hapo kwanza. Na vile vile pia tuliza jazba. Binti kabidi kuweza kukaa. Mambo yanazidi kwa mambo kweli kweli.
这个孩子，他不是御灵师啊。
Basi mtaalamu wa mtaa ilibidi kuweza kuuliza, inaonekana hizo habari ni mbaya sana.
敏感，
Akamwambia inawezekana.
他每次感知的未来都是错的，所以我只能反向选择。
还有这种能力？
历史上是有这种，
Akaambia sikiliza, nikwambie kitu kimoja.
十分罕见。
Najua mambo yaliyoko ni mazito. Ila itabidi mvumilie, kweni wapole tu. Sasa iko mambo fulani pia vile vile katika upande wa pili, binti kuna maono fulani ambayo aliona.
怎么样？
经历和
Kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea muda sio mrefu. Kwa upande wa mtu ambaye anamuita Somyang pamoja na bibi ambaye anamuita Siwang.
他们俩
好像是精神控制，他们看起来很痛苦。
精神控制，那反过来，难道莫名用精神控制住了公输让？
啊？
莫名没有这个能力。
Anasema sasa, sikiliza nikwambie kitu moja Hongtai. Ni kwamba kama vitu ambavyo bibi aliweza kuviona, unaonaje inakuwa ni rahisi sana kuweza kuwashikilia hawa watu wawili.
你一定要救救莫名。
Ni kwamba mtaalamu ambaye anamuita Niang ameshaamua kumsaliti kabisa ndugu yake mazima. Ni kwamba amemfuta hata katika damu ya kusema kwamba yule ni ndugu yake. Yaani vyovyote atakavyoamua kuweza fanyiwa, yeye yuko tayari kabisa kutekeleza ahadi ya mwamba ambaye anamuita Hongtai. Hai, ni watu ambao wanataka kuweza kuungana na Hongtai kemo ni Hongso, Shokani na pamoja na Niang.
急了，
Sasa itakuwaje hapo wakati mabinti wale watatu ambao wanamilikiwa na mtaalamu ambaye anamuita Somyang, itakuwaje kule? Somyang anategemea ngao pamoja na mkuki.
潜入
Lakini pia vile vile Somyang alikuwa anahitajika, bibie anamhitaji wawe naye karibu zaidi kwa sababu yeye ni kama vile upanga. Naam. Mambo yanakuwa mzee namna hii. Yamtenda kazi kabisa. Nini kitakachoweza kuonekana kabisa hapo mbeleni? Ni kwamba mwamba atakuja kuweza shikiliwa kwa namna hii. Baada ya kushikiliwa, kutakuwa kuna kile kisu cha kuweza katia vichwa mzee namna hii. Nani ambaye atakuwa ameweza kumshikilia? Uwechekeshe mambo haya. Yuko binti mmoja ambaye ataweza kumshika, au binti ambaye anamuita Shiang. Lakini kwa pale pembeni kumbuka kwamba bibi ambaye anamuita Sewang yuko pale. Sewang atahitajika kuweza kumsaidia mtaalamu ambaye anamuita Sumyang.
什么会？全世界现
Je, inawezekana?
这里虽然是虚构的，
Hilo ndo swali. Akaambia ni kamba unayoiona iko hapo.
就是
Na kamba hiyo nitakapoikata ni kwamba hiyo zana itakwenda spidi sana.
Na uspidi huo itabidi uzuie wewe. Kinyume na hapo ni kwamba mtu anaweza poteza maisha. Binti ilibidi kuweza kuvimba na ile kamba, ile zana mzee ambaye ni kama vile panga mzee ya kukatia vichwa vya binadamu isije kamfikia mtano. Binti akaanza kuvimba nayo mzee namna hii. Ni hatari kweli kweli. Inawezekana kusaidika. Sasa mambo alijua kwamba kichwa ndo kimeenda. Nini kitafuata katika episode ya 8 katika kitu ambacho tunakiita Lady Sword. Lady Sword Fire. Yes. Moto unazidi kuweza rindima kweli kweli. Kitu ni Lady Fire na mkali DJ Ebi. Twende kazi kabisa katika episode ya 8. Itakuwaje kabisa kutoka katika episode ya 7. Matukio ambayo tumekwisha kuweza kupita vile vile na ambayo tutakaweza kukutana nayo. Endelea kabisa kufuatilia kabisa katika bonge ya season babu kubwa kabisa. Transita Granada Jani hapa. Edikota kabisa kama jinsi nilivyoweza kutambulisha mwanzo wa picha. Ni kwa the mnyama mwenyewe. Ni mkali DJ Ebi. Twende kabisa katika episode ifuatayo bila kukosa kabisa season zingine nyingi kibao ambazo zinaendelea kurindima moto mezani mzee namna hii. Kwa hiyo mbaya vile vile endelea kufuatilia kabisa katika bonge ya season moja safi kabisa iki chini katika mwaka 2016. Mwishoni kabisa mwa mwaka huu. Hizi ni ambazo zinastahili kabisa kuangalia siku ya sikukuu, hapana kwenda kuzunguka zunguka. Bye bye. Na Mama J kutoka Bole Boma Ng'ombe, Gideon Madukani. Chapati Don, msahau kidogo.
这搁浅一切只为你停住，却在浪潮退去后忘了我来时的路。